Ungeuliza sababu ya kumpiga mwanao, ungepata ufaulu wa kujua jibu la swali lako.
Hivi wewe unajua uchungu wa mtoto au unajua tu utamu wa kushika mimba?
Kwa hiyo wewe ndio ulimtuma mtoto wako aipue sufuria yangu aweke chini ili nipike chakula kibichi niachike niwe singomaza kama wewe, si ndio?
Unasemaje wewe?
Nisikia.
Ah, mbona unajikuta unaniweza sana eh? Yaani unipigie mwanangu hivi hivi, mimi nikuangalie. Wewe unajikuta.
Sikutanii mpenzi wangu, nimekumisi mpaka sio poa kweli. Usiseme hivyo, ona, unajua mtoto kweli kapiga teke. Mtoto anakutaka babake. Kwanza nikwambie, nimefurahi sana kukuona leo baba wa mtoto wangu.
Wewe mwanamke, unaongea na nani kwenye simu?
Nilikuwa naongea na mama, alikuwa anaulizia juu ya ujauzito wangu. Afu mume wangu, toka lini unarudi nyumbani umelewa jamani?
Wewe unauliza hivi kuanzia lini umeuliza hivi? Na unauliza wewe kama nani unauliza mimi nikiwa hivi nimelewa. Unajua nikikuuliza una uhakika ule uko unaongea na mama yako utanijibu?
Ndiyo, ni mama mume wangu.
Nisikilize wewe mwanamke. Nataka nikuulize swali dogo tu. Hivi ushawahi na kujiuliza kwenye akili yako kwa nini wanaume ni wanawahi sana kufa kushinda wanawake?
Hapana mume wangu, sijawahi.
Ushawahi kukaa na kujiuliza kwa nini ukienda gerezani wanaume ni wengi kushinda wanawake? Hata nyumba za ibada pia ushawahi kujiuliza kwa nini wanawake ni wengi kushinda wanaume? Nasikiliza. Tena sikiliza kwa umakini na likuingia. Wewe usije ukamtaka shetani akaacha mizunguko yake huko akaja kuzungukia kwenye nyumba. Umeelewa? Ah, usije ukafanya shetani akaacha mizunguko yake akataka kuja kuzungukia kwenye nyumba. Tumeelewana?
Lakini shoga yangu,
Lakini nini? Nadhani umenielewa. Lete pesa au nikuoneshe upande wangu wa pili wa Lecho.
hivi unafikiri kuna mtu anapenda kudaiwa au kuwa na madeni? Ni ugumu tu wa maisha, ndio maana unafanya tunadaiwa.
Hilo mimi alinihusu. Kabla hatujazalilishana, lete simu. Si umesema unaenda kuchukua hela, utapitia kuikomboa.
Hivi Lecho, tunavyokopeshana tuliwekeana hadi kwamba nikikosa nikishindwa kulipa unachukua simu yangu.
Sikiza Eliza, simu unatoa.
Simu sikupi, bora tudhalilishane.
Simu unatoa.
Simu sikupi.
Simu unanipa.
Achia simu yangu, sikupi.
Simu unanipa Eliza.
Hey, jamani jamani, acheni kupigana jamani.
Muone kwanza.
Shenzi wewe. Unajikuta nani wewe?
Na anabaki sana.
Hebu kuingilia tu mambo ya kike. Huyu vipi huyu?
Yaani hasira zangu zote zingemalizikia yeye. Sikiza shoga yangu, mimi hela yako, hela hii hapa, naomba nikupunguzie, nyingine nitakumalizia.
Kwa Eliza, bila kushikana shikana usingenipa hela yangu, si ndio?
Jali, hela yako nyingine nitakumalizia. Lakini nilikuwa na shida. Hivi hamna sehemu wanaochezesha mchezo? Maana na shida sana na mchezo.
Sikiza nikwambie, mchezo nachezesha mwenyewe, nipe siku mbili, nitakupa majibu. Kila siku 2000.
Naomba usinisahau, nakutegemea sana. Mimi naenda hivi. Ninavyorudi naomba unipatie majibu.
Okay.
Haya, poa.
Kwa bila kushikana hela yangu nisingepewa. Shenzi kweli.
Samani dada, za saizi.
Salama.
Samani, mimi naitwa Neema, natokea mitaa ya hapo kati. Nina shida rafiki yangu, naomba unisaidie.
Shida gani?
Natafuta kazi yoyote ya kujishikiza, maana toka nitoke shule nipo tu nyumbani. Nataka niwe najitafutia pesa hata kidogo.
Sasa usiposema kazi gani? Hapa mjini kuna kazi nyingi, afu pia kuna aina nyingi za upatikanaji wa pesa.
Sijakuelewa hapo, unamaanisha nini?
Shika namba yangu. Ukikaa na kutulia na ukunielewa namaanisha nini, basi utanicheki. Maana saizi kuna sehemu nawahi.
Sawa. Asante.
Aya, poa.
Vipi mke wangu? Mbona kama hauna raha kama mimi jana nilivyorudi sina raha? Shida nini?
Ni kweli mume wangu sina raha. Nadaiwa pesa ya gauni lile ambalo unasemaga nikivaa napendeza. Nilikopa, sasa aliyenikopa ananidai sana.
Anakudai shilingi ngapi?
Anadai 20,000 tu. Yaani leo ilibaki kidogo anyang'anya hadi simu yangu.
Okay, sawa. Basi kesho nitakupa mpelekee.
Kweli mume wangu?
Na kweli.
Asante mume wangu. Alafu mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikushirikishe.
Kitu gani?
Na siku kama 5 hivi nilikuwa sijisikii vizuri. Nikaenda hospitali kupima. Majibu yametoka kwamba mimi ni mjamzito.
We, sema kweli. Kwa hiyo unataka kuniambia humu tumboni kuna mtoto?
Ndio mume wangu.
Wow, sasa sikiliza mke wangu. Ile suruali niliyokuwa nimevaa leo ile uliona? Mle kuna 50,000, ile 20,000 ulikuwa umeniomba, chukua tu ile hela yote.
Kweli mume wangu?
Ah, kweli. Halafu kitu kingine nataka uniambie leo unatamani kula nini ili nikuandalie mwenyewe.
Leo natamani kula mihogo yenye pilipili nyingi na ugali.
Hivyo tu? Okay, sawa basi naenda hapo gengeni nikaangalie kama nitakosa miogo. Kesho ninavyotoka kazini nitakubebea, sawa?
Yaani uende afu usirudi na chochote. Bora ubaki huko huko.
Ah, mke wangu. Sema nitapata tu, sawa? Nakuja.
Haya mume wangu.
Haya.
Vipi Dilo, mbona kama hivi?
Da, safi ndugu yangu. Unajua mwenzako mwanangu leo. Nusu kidogo niende mbinguni jamaa.
Shida nini? Nini kimekupata?
Nilikuwa naenda zangu harakati zangu, napita pale road pale nikakutana na wanawake wawili wanapigana. Sasa nikasema ngoja nikaamulie, ila sijui nini chanzo. Kilichonikuta.
Kwa mwanangu naona unapigwa na wanawake mwanangu.
Sasa mwanangu kupigwa na wanawake nao ile.
Sema nini mwanangu? Tuingie mtaani hapa tukatoe kitu.
Sasa maneno ilibidi uongee toka mwanzo ulipofika hapa. Mambo ya kuulizana kupigana alikuwa hayafiki hata huko yani. Kuhusu hapa. Jamaa wangu muongea tena.
Wewe Maduga vipi? Mbona mbio mbio mzee?
Wasikia mwanangu. Kwa na Pablo huko chini mwanangu tumekichafua watu wametufukuzia kinoma hivi.
Oya. Mshafanya nini tena huko babu?
Huwa sio poa mwanangu, hivi nimeacha wengine wanamfukuzia Pablo, mimi moto nipite zangu hivi.
Okay, sikia. Twenzetu basi mwanangu.
Sikia, mimi siwezi nikaenda naye. Wewe shuka, afu tutashikishana.
Wewe mbona unakuwa muoga mzee?
Salia mwanangu, salia.
Nini?
Ndiyo, jana wakati umetoka kuna mgeni wako alikuja hapa nyumbani.
Mgeni gani huyo?
Yule anko alikuwa anaongea sana kwenye kikao ile siku zile.
Alikuja na nani?
Alikuja peke yake na alisema atarudi.
Alisema atarudi lini?
Sijui ni lini.
Hivyo mwanamke, kwa jana mimi nilivyotoka tunaokamua kutoka, si ndio?
Hapana mume wangu, sio hivyo.
Alafu kuanzia leo hii hilo neno mume wangu naomba ulifute katika kinywa chako. Tumeelewana?
Nisikilize nikwambie mume wangu. Jana mimi nimetoka hapa, nilienda sokoni. Akati nimeenda sokoni nikiwa njiani nilivamiwa nikaibiwa simu yangu. Nikaanza kuhangaika kutafuta simu yangu. Kama bahati tu Shemwanzi alipita. Alipopita Shemwanzi akanisaidia nikaipata ile simu, nikarudi nyumbani. Sasa wewe malaya mimi nimeenda kufanya saa ngapi?
Nimeshakwambia kuanzia leo hii hilo neno mume wangu naomba ulifute. Wewe jana shemeji yangu alivyokuja hapo alikuwepo?
Sikuwepo. Sasa si ndio muda ambao nilikuwepo niko sokoni?
Nani anagonga mlango?
Mimi sijui.
Mama nikupe ubuyu?
Ubuyu umeupata wapi? Vipi, una pilipili au hauna?
Mama sio ubuyu wa kula, ni umbea tu.
Haya, niambie.
Si alikuja yule wako anakopa anaongea sana, kakake na Isabela.
Ehe, vipi? Alimkuta Shabani au mke wake?
Hakumkuta mtu. Sasa nimemwambia Shabani. We mama kastuka. Nitamani kucheka lakini niliogopa kupigwa.
Mbona leo atakaa tumbo joto?
Sasa nimemwambia Shabani. Kaingia ndani haraka, sijui kwa ndani kinaendelea nini.
Haya, tuachane na hayo mwanangu. Toka shule ifungue sijakagua madaftari yako. Hivyo leo niandalie madaftari yako yote, nataka kuyakagua.
Sawa mama.
Afu ujiandae twende kwa babako, maana siku ile alisema atanirudia. Mpaka sasa naona kimya tu.
Halo Viola, mambo?
Hata sio poa sana shoga yangu.
Nini tena? Mbona poa kidogo? Kuna nini? Kuna nini shoga yangu? Au umeshafika siku za kujifungua?
Bora hata hivyo shoga yangu, yaani nahisi najifungua kabla ya siku zangu shoga yangu.
Nini kinaendelea? Au maneno yangu yameanza kutimia?
Shoga yangu, shemeji yako nakwambia amekuja hapa jana ile ananiuliza maswali hata simuelewi. Sijui amejua kwamba hii mimba sio ya kwake. Yaani nahisi kama amejua, maana akaniuliza maswali magumu. Yaani sielewi hata anafanya nini shoga yangu.
Nini kinaendelea shoga yangu? Au maneno yangu yameanza kutimia?
Hata sielewi.
Abiola!
Abe mume wangu nakuja.
Dada samani, mambo?
Poa, kwema?
Kwema. Samani, hujakutana na mkaka fulani kavaa mzura wa njano na t-shirt nyeusi?
Ndiyo, nimemuona. Kwani mnafahamiana?
Ndiyo, umemwona wapi?
Si muda mrefu sana alikuwa anaingizwa kwenye gari la polisi. Inasemekana alikuwa anatafutwa muda mrefu sana.
Sawa, asante kwa taarifa.
Da, ila pole kama ni ndugu yako, kwa sababu inaonekana amefanya kosa kubwa sana, maana jinsi alivyombebabeba maskini hadi huruma.